Naam, mpira umeweza kumalizika ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni kibandaumiza. Leo tupo kibandani hapa Buza. Yanga ameweza kutangaza ubingwa baada ya kusubiri kwa miaka minne. Miaka minne ni mingi sana. Ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Ni sasa na form 1 to form 4. Eh bwana, Yanga wana furaha sana. Mashabiki wa Yanga wana furaha. Dar es Salaam yote ni ya kijani pamoja na Tanzania. Mimi siwezi kuongea sana. Tuzungumze pamoja na mashabiki wa Yanga. Wanasemaje baada ya kukamata ubingwa wao baada ya kusubiri kwa miaka minne? Miaka minne yote alitawala mtani. Leo wamerudisha ufalme nyumbani na huu ni ubingwa wa 28 kwa Young Africa na kwa timu ya kwanza yenye makombe mengi toka kuanzishwa kwa ligi kuu Tanzania. Basi tuzungumze na mashabiki tusikie wana nini la kuzungumza baada ya kuchukua ubingwa wa leo wa 28 mfululizo. Sana bwana, mambo vipi?
Sana poa poa.
Eh bwana, wewe ni mwananchi au Simba?
Ukisema mwananchi Buza, mi namba 1.
Eh bwana, shangilia kama Mayele kwanza watu waone. Eh bwana, asante sana. Eh bwana, huyu ni shabiki wa Yanga akiwa na vibe la kushangilia kama Mayele. Una neno gani la kuzungumza leo?
Ya kwanza na furaha sana. Kwanza na furaha sana kuhusu timu yangu, tuna miaka 4 hatujanyanyua makapa hivi. Mwaka huu na mwaka ujao misi minne kabisa. Mama Samia anatoka madarakani, bado tuko hivi. Tuko hivi.
Hebu rudia kushangilia kama Mayele tena watu wakuone. Wakele, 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 wakele. Eh bwana, hili ni vibe la mashabiki wa Yanga leo wakiwa wana vibe la ubingwa. Fasa, habari yako?
Salama kabisa.
Eh bwana, wewe ni mwananchi ama Simba?
Mimi mwananchi.
Eh bwana, hongera kwa kuchukua ubingwa siku ya leo.
Nafurahi sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga wenzako?
Nawaambia mwaka huu wachangie. Mchango leo tuchange kwa nguvu kuanzia leo mpaka kesho.
Wewe mnataka mchangie kwa nguvu. Mpiga kama Mayele Faza. Eh bwana, mashabiki wa Yanga leo wana vibe la kutosha. Mambo vipi?
Poa. Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga? Mchezaji gani Yanga unayemfahamu?
Simba.
Mchezaji wa Yanga Mayele. Wewe mshangilia kama Mayele.
Basi simama tena Mayele anafanya.
Eh bwana, Yanga ni timu ya wananchi, sio watoto, sio wakubwa, wanaipenda Yanga Afrikani. Leo mashabiki wa Yanga wana vibe la kutosha. Mambo vipi?
Safi kwema.
Bwana kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana wewe Yanga au Simba?
Mimi Simba.
Eh bwana, unamwambia nini mtani wako baada ya kutangaza ubingwa siku leo?
Amestahili, amepambana, amestahili kupata ubingwa.
Umemkubali kabisa kuvuliwa ubingwa siku leo?
Haina bidi, tunafanyeje? Tumekubali tu.
Wewe mtachukua tena msimu ujao au mtanyang'anywa kama hivi?
Ubingwa uchukui tu kwa kusema tu utachukua, ni kupambana zeni uchukue.
Bwana asante sana. Asante sana.
Kama kawaida. Mimi ni Yanga gabe.
Piga kama Mayele kwanza. Eh bwana, hili ni vibe la mashabiki wa Yanga wakiwa wanafurahia. Leo Mayele ameweza kutandika goli mbili na akiwa anamzidi George Mpole kwa goli moja. Msogea kidogo hapa. Unaweza kusema kwamba hiki kiatu atachukua George Mpole ama Mayele?
Kaka, mwaka huu ni raha tu. Ni raha tu.
Mwaka huu Unamjua nini Manara?
ni raha. Kesho saa 2 na wewe sikwambii sana. Angalia,
piga sana kama Mayele. Eh bwana, leo mashabiki wana vibe la kutosha. Leo wanapiga kama Mayele tu. Unajua miaka minne ni mingi sana. Leo wacha wafurahie bana, wamesubiri kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana. Na mimi naweza kusema kwamba mashabiki wa Yanga leo wana vibe la kutosha. Tanzania ni ya kijani. Sisi kama Man Media tumeona tuje vibandani tuongee na mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kwenda uwanjani, wapo vibandani wanasupport timu zao. Eh bwana, nyuma ya kamera anasimama Lady Drake, mimi ni Jeje Vani, refari mwenye meja FIFA. Bado tunaendelea kuongea na mashabiki.
Kwaje buda?
Ah, salama bwana, wewe ni Simba ama Yanga?
Mwananchi wewe.
Piga kama Mayele.
Mimi nitakufa mimi.
Piga kama Mayele.
Basi mimi acha niteteme tu kuna
Piga tena, piga tena. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga wenzako?
Kazi tushaianza sasa hivi, sisi ndo wana Yanga wenyewe, ndo timu yetu. Kazi ishakwisha. Naona ndugu zetu mashemeji zetu sasa hivi kombe lao la Mapinduzi. Nayo. Wa kimataifa wanapanda ndege, kombe lao la Mapinduzi tu, hawana kazi yoyote.
Asante sana. Eh bwana,
Naitwa Sosi, Sosi Mnyama, Sosi Mwananchi, Sosi Mnyama, mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania.
Asante sana. Mambo vipi? Eh bwana, cheza kama Mayele.
Inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Unaambia nini mashabiki wa Yanga wenzako?
Mimi nakwambia kitu kimoja hivi. Nilikwambia kuanzia muda ule, mashabiki wa Yanga toa hofu. Hii ndio Yanga da Africans. Kwa maana mpaka sasa hivi tunajiandaa na klabu bingwa na kuhakikishia hivi kila ubingwa tunafika mpaka nusu finali. Kwanza namtaka Aziz Ki. Yaani kocha pale amefanya kosa kushindwa kumuingiza Aziz Ki pale. Yaani Aziz Ki pale angeingiza pale, ungesikia maumivu. Wewe rafiki yangu njoo. Rafiki yangu
Ngoja, kwa hiyo unazungumza kwamba msimu ujao mtu anaweza kala goli 15.
na msimu ujao goli 16 15 kiwango cha chini. Mimi na hao hapa.
Eh bwana, mbona jamaa anatamba sana?
Ni maneno ya wanayanga.
Anasema msimu ujao zitafika goli 15.
Nikuulize swali kwanza.
Naam.
Tangu 2017 unamjua nani bingwa?
Simba ndio.
Simba. Huyu kaanza lini?
Kachukua leo, anasema karudisha ufalme wake.
Ufalme gani? Ana
Aliouacha siku nyingi, anaongoza kwa makombe 28.
kombe vya nini?
Hivi vya ligi kuu.
Mimi ni klabu kubwa Afrika. Ina maana Afrika nzima mimi nanitambua mimi ni Simba.
Unajua wachokosea hao hapa. Kwa sasa hivi Yanga wanajiandaa na klabu bingwa, lakini wao sasa wanajiandaa kumsajili kocha. Sijajua sijui kocha ndo ataingia.
Kwani kocha na mchezaji wote ni waajiriwa au wao wana timu yao? Wote si waajiriwa?
Shida kwamba wewe shida kwamba sio kusajili makocha, sajili mchezaji ambaye anacheza uwanjani, sio kocha.
Simba sio ya nchi. Simba ni ya mbele
Eh bwana, mpe neno moja la mwisho.
Mimi nakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Huyu rafiki yangu sana.
Ndio.
Sawa? Tena toka nitoke kabisa huyu. Kasoro kitu kimoja. Mimi mngoni huyu Msukuma.
Ah, wewe ni Msukuma.
sana.
Ah, wewe ni mgeni.
Mimi ni mngoni kabisa.
Eh bwana, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Hawa ni watani wa jadi wakiwa wanatambiana. Eh bwana, vibe la wananchi ni la kutosha. Sasa mimi nashukuru leo tulikuwa na mashabiki wa Yanga hapa Buza na hiki kibandaumiza. Mimi si mwingine ni Jeje Vani, refari mwenye beji ya FIFA. Nyuma ya kamera anasimama Drake. Tukutane tena siku nyingine. Asante sana.